Nilienda kuvuna kule, nikamaliza kuvuna, ikabaki kunani kutwanga mahindi. Nikasikia tumbo linauma sana, maji yakatoka na kidogo na mtoto anatoka.
Kwa hiyo ulizalia shambani?
Nilizalia shamba. Kwa kweli nashukuru. Nilifika tu akanipokea wala hawakunitukana. Huduma ikaendelea vizuri, mtoto alimaliza siku 2 kule kwenye mashine. Akanani akapona, pumzi ikarudi, wao wakaniita nikaenda kumchukua. Na hata hapo wala hajarudia tena eti kuharibika tena. Hali inaendelea vizuri. Kwa kweli nashukuru kwa kweli kunipokea.
Leo upo na mtoto wako amepita katika kipindi ambacho amezaliwa ni mtoto njiti. Pengine unajisikiaje? Kwa sababu ni watoto wachache njiti wanaozaliwa katika mazingira haya halafu mama kuendelea kuishi na mtoto.
Najifikiria vizuri tu, yani hapa namshukuru Mungu na namshukuru hawa ambao walinihudumia.
Baba alijisikiaje?
Baba alijisikia vizuri, maana alikuja nikamwambia mtoto anaendelea vizuri, akasema hapo safi kweli.
Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kazi nzuri inafanya.
Kwa kweli naishukuru serikali kwa kazi waliofanya kabisa, maana hawakunitukana.
Tumekuwa tukihudumia wakimbizi lakini pia na jamii ya Kitanzania ambayo imezunguka kambi hii ya Nyarugusu. Tuna vijiji vingi sana ambavyo vinazunguka kambi ambao wanakuja kufata huduma hasa hasa hii ya watoto ambao ni premature. Kwa haraka haraka naweza kusema vijiji ambavyo kwa wingi tunapokea idadi ya watoto wa namna hii ni vijiji kama Mvugwe, Makere, lakini tuna kijiji jirani hapa Nyarugusu, Kitanga, lakini pia na Herushingo. Ingawa pia tunapata na watoto wengine kutoka sehemu mbalimbali kati ya vijiji ambavyo vimetuzunguka. Kwa haraka haraka pia katika huduma zetu hizi za premature, kwa mwezi tumekuwa tukiona tunapata wastani wa watoto 80 mpaka 90 wanaozaliwa premature au wanaozaliwa chini ya uzito wa 2.5 kilogram. Kwa hiyo tunaona ni namna gani burden ilivyokuwa kubwa, tunaona ni namna gani hawa watoto walivyokuwa ni wengi. Kwa kweli kitaaluma zaidi kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mtu kujifungua mtoto ambaye bado hajatimiza miezi 9, sawa? Ama tunasema kuanzia wiki 37, sawa? Kuna sababu nyingi sana. Sababu mojawapo tunasema umri mdogo wa mama. Wale wa mama ambao wanabeba mimba chini ya umri wa miaka 18 basi wanakuwa na riski kubwa ya kuzaa watoto wa namna hii. Lakini pili ni sababu inayosababisha nyingine ni sababu ya tunaweza tukasema physical trauma ama tunaweza tukasema kazi ngumu. Na hii ndo sababu kubwa ambayo tunaipata hapa kijijini kwetu. Wamama wengi wanaokuja unasikia nilikuwa shambani nalima, ghafla uchungu ukaja. Kwa hiyo unaona ni kwamba ni jinsi gani kazi ngumu anazofanya zinakuwa zina trigger uchungu na matokeo yake wanajifungua mapema. Zipo sababu nyingine zaidi, kwa mfano tunaweza tukasema sababu ya lishe pia inachangia, lakini kuna sababu za infection. Kama mtu ana infection basi ina trigger pia kujifungua mapema. Huduma hizi za premature kwa hapa karibuni hazipatikani. Kwa hiyo ni huduma ambazo zinapatikana hapa kambini zikihusisha na vijiji jirani. Kwa vijiji jirani ama kwa ndugu zetu wa Tanzania tumekuwa tukipokea watoto 9 mpaka 10 kwa mwezi ambao wanazaliwa ni premature. Kwa hiyo tunashukuru zaidi hasa hasa kwa leo shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa shirika la Doris Mollel Foundation kwa msaada wao, lakini kwa support yao wanaotupa katika kuhakikisha tunatoa huduma bora hasa hasa kwa watoto hawa ambao ni premature.
Nimekutana na mama ambaye amepata mtoto wake wa saba, ambaye sasa mtoto huyu amezaliwa kabla ya wakati na amemzalia akiwa shambani. Kwa hiyo tunaona mazingira ya kina mama wa Kitanzania ndio hayo kwa wengi. Yaani wengi wanazalia kwenye mazingira ambayo bado ni ya hatarishi, na tukumbuke kwamba watoto wanazaliwa kabla ya wakati wanazaliwa bila kutegemea, ni kama ajali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa Watanzania, kwa kina mama ambao wanapata changamoto hiyo ya kuzaa kabla ya wakati.
Awe mkimbizi asiwe mkimbizi, lazima tuhakikishe kwamba huduma hii ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati inaimarika. Kipekee naomba nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kugusa maisha ya kina mama hasa kwenye huduma ya mama na mtoto. Tumeona serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imetenga bilioni 23.36 kwa ajili ya kuanzisha vyumba 100 kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tunapongeza sana Mheshimiwa Waziri Ummy Ali Mwalimu pamoja na Naibu Waziri Godfrey Dr. Godwin Mollel na wakurugenzi na viongozi wote wa Wizara ya Afya. Maamuzi yao ni maamuzi yenye tija sana, kwa sababu kama tunaweza kupunguza idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa maana ya kutoa elimu na kuchangia vifaa tiba, tunaweza kupunguza idadi kubwa sana ya watoto wanaopoteza maisha. Kwa hiyo kumbe tukifanya kazi ya kuwahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwa kutoa elimu akina mama wasizae kabla ya wakati, lakini hata wakizaa kabla ya wakati wakute huduma stahiki, ina maana kwamba tumeondoa asilimia kubwa ya vifo vya hawa watoto wanaopoteza maisha. Kwa mimi nishukuru serikali, niwashukuru sana sana Red Cross kwa kufanya kazi kubwa hapa kambini ya kuwahudumia wakimbizi na Watanzania ambao wanahudumiwa katika eneo hili, hususan kwenye huduma hii ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Nimemsikia na nimefarijika sana mama anaposema, aliponiambia kwamba baada ya kuzaa akiwa shambani akaambiwa aende kambi ya wakimbizi Nyarugusu, kuna unit ya watoto njiti. Na sisi tukiwa wadau ambao tumechangia vifaa hivyo, najisikia fahari sana nikianza kuwafikiria idadi ya watoto njiti ambao tumewahudumia kwa miaka hiyo mitano kwa hapa tu kambini Nyarugusu, kwangu ni fahari sana. Najisikia kama ni moja kati ya watu ambao tunaendelea kuhamasisha utu duniani, na ni kitu ambacho tunaendelea kukishukuru, kwa sababu isingelikuwa serikali yetu kututengenezea mazingira bora sisi mashirika sio serikali, tusingeweza kufika hapa kambini Nyarugusu, tusingeweza kupata wafadhili wetu ambao ni Siegel Family Foundation, ni wa Marekani hawa, lakini wanatuchangia sisi kwa ajili ya watoto njiti, na sisi tumeweza kuangalia gap kubwa ambayo iko hapa. Kwa kweli nashukuru sana kwa huduma hii ambayo imeendelea kufanya kazi hapa, na niendelee tu kuambia kwamba Tanzania ni sehemu salama, Tanzania ni nchi yenye amani. Ndio maana Watanzania tuko hapa, tumekuja kuwahudumia wakimbizi kwa sababu ni sehemu yetu, sisi wote ni wamoja, sisi ni Waafrika. Tumeweza kuchangia mashine hizi za kusaidia kufua hewa ya oxygen kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na mashine hizi kama unavyoziona hapa ni mashine mbili, kwa ina maana zina chupa mbili, zinaweza kuwahudumia watoto njiti wanne kwa wakati mmoja. Na hapo awali miaka mitano iliyopita tuliletea mashine zingine, nafurahi kuona bado zinafanya kazi, japokuwa nimeambiwa kwamba mashine mbili hazifanyi kazi na zimefanya kazi sana. Kwa idadi hiyo kubwa ya watoto njiti 85 mpaka 90 kwa mwezi, lazima vifaa vichoke. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi wadau wa maendeleo mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja, turudi tena hapa Nyarugusu, tuboreshe mazingira ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Nitafurahi sana kurudi tena na kuboresha huduma hii ili watoto hawa wanaozaliwa kabla ya wakati waweze kukua kwenye mazingira bora na mazuri ya kuweza kuwafanya wao watoke wakiwa kama watoto wengine, yani wasikose huduma yoyote ambayo watahitaji.